Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania wote na Wanaafrika kwa ujumla. Kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela. Mimi ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili nchini Kenya. Halikadhalika, Dr. Riziki ni mkurugenzi wa habari na maelezo katika chama cha Umawati Taifa. Ndugu wa Tanzania na Wanaafrika, leo nimeona niseme na nyinyi kidogo kulingana na sintofahamu inayoendelea mitandaoni inayoonesha picha mjongeo za baadhi ya madaktari wawili kupishana kauli msibani katika hadhara kubwa na hatimaye kuweza kushikana na kuweza kupigana. Kwa kweli niseme kama daktari mwenzao, kama daktari wa tiba asili, kitendo ambacho wamekifanya madaktari hawa ni kitendo ambacho kimefedhehesha sana tasnia ya tiba asili. Kimefedhehesha na kudhalilisha sana tasnia hii ya tiba asili kwa kiasi kikubwa sana. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana kwa madaktari hao kuweza kurushiana maneno, kuweza kutukanana mbele ya hadhara bila haya ya namna yoyote, mpaka kushikana kupigana. Ni kitu ambacho kimenifedhehesha sana. Kitendo cha kupigana makofi, kudhalilishana, kutupiana maneno kwenye msiba ni kitu ambacho kimenifedhehesha binafsi kama daktari wa tiba asili, lakini pia si mimi tu, isipokuwa Watanzania wengi na Waafrika wengi wamefedheheka na tukio hili. Kila mwandishi amekuwa akiandika habari yake. Kila mwandishi amekuwa akiandika habari yake, na mbaya zaidi, waandishi hao wanakwenda kuandika wanakwenda kutumia jina la waganga wapigana. Waganga wapigana, yani wamekwenda kutucombine, kutuweka kwenye fungu ambalo hatupo wengine. Kitendo kilichofanyika ni kitendo cha udhalilishaji kwa madaktari wa tiba asili, na wao wenyewe waliohusika kufanya hivyo ndio ambao wameweza kudhalilisha tasnia hii kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu, nimekuja leo kuamua kusema na nyinyi kwa lengo la kuweza kujengana, kwa lengo la kuweza kukumbushana kanuni za udaktari wa tiba asili. Daktari wa tiba asili tunatembea katika kanuni na sheria tulizowekewa. Kwa nini tunafikia hatua hii ya kudhalilishana kiasi hiki? Ni fedheha kubwa sana. Kwa sababu hapo kilichoandikwa waganga wa kienyeji, tena angalia, tunapelekwa kwa waganga, sio madaktari wa tiba asili. Tunapelekwa kuweza kuambiwa waganga wa kienyeji. Na hili swala la waganga wa kienyeji mimi nilishawahi kulipiga marufuku toka muda mrefu sana. Tafsiri ya kienyeji ni ile hali ya kufanya vitu shagala bagala, kufanya vitu hovyo hovyo, ndo tafsiri ya kienyeji kienyeji. Sasa wao wameenda kulikoleza jina hili la waganga wa kienyeji kwa upumbavu uliofanyika juzi wa kushikana na kutukanana, kurushiana maneno. Ni aibu kubwa sana. Tunajitahidi kuweza kuheshimisha tasnia hii kwa kuitwa madaktari wa tiba asili, lakini wao wanaenda kuboresha, turudi kule tulikotoka, kuitwa waganga wa kienyeji. Hii ni fedheha moja kubwa sana. Kifupi, madaktari wengi hatujapendezeshwa na kitendo kilichofanyika juzi kwa baadhi ya madaktari wawili. Mimi naomba nikumbushe kitu kimoja. Madaktari wa tiba asili tunaishi katika misingi na kanuni. Kama tunajaribu kuweza kuzisahau hii misingi ya kanuni, ni vema tuwe tunakumbushana kuliko kuzalilishana huku ambako tunakokwenda kuzalilishana. Ni aibu kubwa sana kwa madaktari. Yaani badala ya kuwa tuungane kuweza kupambana na wachawi, tunaungana kuweza kupambana wenyewe. Ni ajabu kubwa sana. Ni ajabu kubwa mno.
Hata kama ni tension yenyewe ya kuweza kutafuta nini hiyo mnaita sijui ni kiki, sijui kutafuta nini, sijui viewers, sijui na nini, si kwa mazingira kama yale. Msibani waombolezaji wanaomboleza, nyinyi mnaenda kutafuta majina ya kwenda mjini kupitia msiba. Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa mno. Kwa nini tusiungane kuweza kupambana na hao wapumbavu wanaoharibu maisha ya watu? Tunapambana sisi kwa sisi kuweza kupigana majungu, kupigana ngeo, kupigana mangumi na mambo mengine. Kwa sababu gani? Jambo hili sijapendezeshwa nalo. Toka nimeanza kuona klipu tangu juzi, naona hizo klipu tangu jana, tunaona klipu tu mpaka imeshakuwa kero. Imekuwa ni ugomvi, waganga wamegombana, waganga wamegombana, waganga wamegombana. Hii ni fedhea kubwa sana kwa madaktari wa tiba asili, ni fedhea kubwa sana. Sasa mimi naomba leo niseme tu kwa uchache, na naomba tukumbushane kanuni za madaktari wa tiba asili. Tukumbushane hizo kanuni, na ukiishi kwenye hizi kanuni, sina imani kama unaweza ukakengeuka. Lakini kama utaiacha misingi hii ninayoizungumza hapa, kukengeuka ni rahisi sana. Sasa naomba tukumbushane kanuni hizi, halafu niendelee kwa kusema machache. Baada ya hapo nitahitimisha. Tunaishi kwa misingi na kanuni, na kanuni hizo ni kama ifuatazo. Kwanza, tuna kanuni 10, ikumbukwe. Tuna kanuni 10 ambazo tunatakiwa tuziishi kwa lengo la kuweza kukuza tasnia yetu, kwa lengo la kuweza kuheshimisha huduma tunazozifanya. Katika kanuni 10, kanuni ya kwanza, daktari wa tiba asili lazima uwe na akili timamu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Daktari wa tiba asili lazima uwe na akili timamu. Kanuni ya pili, uwe mcha Mungu. Unapokuwa mcha Mungu si rahisi kufanya upuuzi uliofanyika ambao unaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kanuni ya tatu, uwe mwenye busara na nidhamu. Endapo kama una busara na nidhamu, hauwezi kufanya upumbavu uliofanyika juzi. Kanuni ya nne, uwe mwenye subira na unyenyekevu. Kama utaweza kuwa na subira, na pale kilichokosekana ni subira. Right, kama mngekuwa na subira pale, pasingeweza kutokeza kama ambayo yaliyojitokeza pale. Ni kitu ambacho kimemkera mtu wa aina yote, si waganga tu peke yake wa tiba asili, isipokuwa kimewakera Waafrika walio wengi, wanaowafuatilia, wanaowaamini, imewakera sana. Kanuni ya tano, usiwe mwenye tamaa, jali walionacho na wasiokuwa nacho. Kanuni ya sita, uwe mwenye kujiamini. Kanuni ya saba, uwe mwenye ujasiri na uthubutu. Kauli ya nane, uwe msiri. Ndo hayo yaliyoweza kutokea. Nazungumzia kidogo hapo kwenye usiri. Watu tunawatibu wagonjwa, wanakuja wahitaji, tunawaanika mitandaoni. Hiyo ni moja ya tabia chafu, inabidi tuikemee na tuiache. Kanuni ya tisa, usiwe mzinzi. Kanuni ya 10, uwe mkweli. Tukiishi katika misingi na kanuni hizi, hatuwezi kufanya upumbavu ule uliofanyika hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimekuja hapa kwa lengo tu la kukumbushana kanuni na taratibu ambazo inatakiwa tuziishi madaktari wa tiba asili, tuondokane na hili jina la waganga wa kienyeji kufanya vitu ovyo ovyo kama ambavyo vilivyofanyika. Tizama mitandao ilivyoweza kuandika waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji. Mwisho wa siku mnaheshimika wapi? Kama sisi wenyewe, sisi kwa sisi tunadharauliana, unategemea hawa tunaowahudumia na kutoa huduma watatuheshimu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu zanguni. Tusifikie huko, tuwaachie waganga wa matapeli. Mifumo hiyo tuwaachie waganga matapeli. Kama kweli nyinyi mnafanya kazi ya haki kabisa katika upande wa kuwasaidia wanadamu, epukaneni na upumbavu mlioufanya. Epukaneni na ujinga mlioufanya. Ni aibu kubwa sana. Acheni kuingia kwenye mifumo ya madaktari watapeli. Mifumo mlioifanya, kitu mlichokionesha siku ya juzi hiyo, Ilikuwa ni kitu ambacho wanatakiwa wakifanye wale waganga wa matapeli wa kusema si kuongelesha Freemason, waachieni hao, lakini sio mganga ambaye unajulikana kwa muda mrefu, karibu miaka 25 kwenye tasnia, unakwenda kufanya ujinga ule pale. Ni kitu ambacho kimsingi hatujakipenda madaktari wa tiba asili na Waafrika wote hawajakipenda. Binafsi nimepokea SMS nyingi sana kulingana na ugomvi huo. Daktari, mnatupeleka wapi? Daktari, mbona mnatudhalilisha? Mbona mnajidhalilisha? Nikaona hapana, SMS jumbe zimezidi, wacha nilizungumzie hili. Tumekelekwa na mfumo uliofanywa na baadhi ya madaktari, uliotendeka juzi na baadhi ya madaktari. Nakemea hili. Tujenge misingi imara, Watanzania watuelewe, Wanaafrika watuelewe katika huduma hizi tunazojipambania. Tunapambania kuweza kurudisha ukuu wa tiba za asili, lakini kumbe wapo watu ambao wanapambania kuweza kufelisha ukuu wa tiba za asili. Hatuwezi kufika. Na hili naona nilizungumze wazi, kila mmoja afahamu kabisa. Najua wapo watakaonichukia na wapo watakaonipongeza katika hili ninalolifanya, lakini sipo hapa kwa ajili ya kusifiwa, nipo kwa ajili ya kuweza kukemea madaktari wa tiba asili. Turudi kwenye tamaduni zetu, turudi kwenye kanuni zetu, basi sina lingine zaidi ya hayo. Asanteni sana. Kwa uchache naomba niseme asanteni kwa kunisikiliza katika hilo.